Jamani, habari za asubuhi. Asanteni kwa mahudhurio mazuri. Leo tunakuja kivingine kidogo. Kama mlivyosikia tuko na katibu mkuu wa TFF Bwana Kidau, lakini vile vile tuko na Bwana Zidadu, yeye ni mwenyekiti wa klabu ya Namungo kutoka mkoani Lindi. Tuko hapa mbele yenu leo kutangazia umma wa Tanzania kwamba SportPesa pamoja na Namungo zinaingia katika makubaliano ambapo SportPesa itakuwa ni mdhamini, sehemu ya udhamini mkuu wa Namungo. Namungo sasa hivi wanadhaminiwa na Vodacom kama main sponsor, lakini sisi tutakuwa ni wadhamini wengine wanaowadhamini wengi kidogo, na nafurahi kuona kwamba tunaingia na udhamini na timu ambayo imejishughulisha kuweza kujipatia wadhamini zaidi.
Vodacom,
Naona kuna Mo, kuna CRDB, na sisi tunakuwa wadhamini wengine.
CRDB,
Tuna sehemu kubwa kama mtakavyoona kwenye jezi, sehemu yetu ambayo jina letu la kampuni itaonekana. Huu ni udhamini ambao tunaanza nao kwa mwaka huu na tuna matarajio makubwa baadaye yawezekana na sisi tukachukua nafasi kubwa zaidi, lakini tungependa jina letu lihusishwe na performance kwa maana ya Namungo sasa iwe ni klabu ambayo inaleta ushindani mkubwa zaidi katika ligi ili liendane na jina la SportPesa, na tunaamini kwamba kwa hatua hii ambayo tunaifanya sasa hivi na Namungo italeta chachu kubwa sana katika ushindani, na tungependa tuone chachu hiyo inaanza na mechi yao inayochezwa kesho.
Kesho,
Kesho wanacheza na Simba Sports Club ambao sisi ni main sponsors wao, lakini tunavyoingia katika mchezo tungependa tuone ushindani na moto wake pale, ili ushindani kama ule utasaidia hata wachezaji wetu sisi wa ndani waweze kuzoea mikiki mikiki na kuweza kupanda kidaraja kwa maana ya uchezaji. Mkoa wa Lindi kwa miaka ya nyuma walikuwa na timu moja inaitwa Kariakoo.
Kariakoo Lindi.
Nakumbuka wakati ule mimi nikiwa Young Africans ilikuwa inatupa shida sana. Sasa hivi Namungo inatupa shida vile vile, si timu rahisi, lakini tungependa tuyaone hayo katika mechi yao ya kesho na mechi nyingine zote zinazokuja, kwa sababu sasa watakuwa na nguvu nyingine ya kiudhamini, kwa sababu nguvu za kiudhamini mara nyingi sana zinasaidia katika kuleta hamasa ya uchezaji na uhakika vile vile wa maisha ndani ya Namungo. Hivyo sisi SportPesa kwa hili linatusaidia kuweza kuongeza zile dhamira zetu za kusaidia chachu ya maendeleo ya mpira wa miguu katika Tanzania. Na nimekuwa nikizungumza na katibu mkuu juu ya SportPesa namna gani inaweza ikashirikiana nayo zaidi katika kuangalia maeneo mengine ambayo kwa sasa hivi yanaonekana ni opportunities. Tulizungumza mambo mengi ambayo of course siwezi nikazungumza hapa, lakini ni yale maneno yanayosema kwamba yajayo yanafurahisha. Simba na baadaye Singida United. Safari hii ni zamu ya Namungo kuweza kuyatumikia yale mafanikio ambayo yanaweza yakapatikana kwa uwepo katika familia yetu hii. Huu ni udhamini ambao utakuwa ni wa shilingi milioni 120 ndio tunazoanza nazo, lakini baadaye yatakuwepo majadiliano mengine ya kuweza kuona kwamba tunapandishaje viwango mara baada wenyewe watakapomaliza udhamini wao na Vodacom, tutaangalia jinsi gani ya kuweza kuingia kwa nguvu zaidi. Basi niwapongeze sana.
Asante sana.
Mkataba wetu tutausaini muda mchache unaokuja, lakini hili tu litoshe kwamba sasa tumeingia makubaliano na Namungo kwa mwaka huu wa 2020, sisi tukiwa ni sehemu ya udhamini mkuu wa Namungo Sports Club. Lakini pia nimpongeze katibu kwa sababu katibu naye alikuwa na sehemu yake kuhakikisha jambo hili linafanyika kwa sababu anafurahi kuona kwamba timu zake zinapata Udhamini ili ziweze kujitosheleza katika kujiendesha. Hongereni sana. Asante sana. Asante. Naam. Ni mwaka mmoja, tunaanzia mkataba mwaka mmoja, lakini milango iko wazi ya majadiliano kwa kuongeza muda mwingine zaidi. Na
Baada ya kusema hayo,
hii ndio mtakaocheza nayo kesho kutwa.
ndio.
Na hii ndio jezi ambayo itakavyoonekana. Sisi tutakuwa kwa nyuma, tutaonekana vizuri sana kwa nyuma huku SportPesa. Mbona mtu ameguna au mzee ametafsiri tofauti?
Naitwa Mr. Hassan Zidadu Kungu, ni mwenyekiti wa Namungo Football Club. Namshukuru mkurugenzi wa SportPesa Mr. Abbas Tarimba kwa kutuona na sisi ni sehemu ambapo tunaweza kuitangaza SportPesa, lakini pia ni sehemu kama vile ya kuweza kusaidia changamoto, kwa sababu timu zina changamoto kubwa sana. Lakini pia nimpongeze katibu wa TFF kwa ushirikiano wake mkubwa. Nadhani haya yameweza kufikia hapa kutokana na ushirikiano wake, lakini pia anatamani timu zake ziweze kufanya vizuri na zidhaminiwe ili zisiwe na changamoto ya kutosha. Lakini pia nimpongeze Mr. Toa Mpembenwe, huyu ni mwenyekiti wa baraza la michezo wilaya ya Ruangwa, ambapo naye alikuwa ni sehemu kubwa sana ya majadiliano haya ya SportPesa na ambapo amefanikisha leo kufikia hapa.
Mwenyekiti.
Lakini kubwa zaidi, tunafurahi sana tena sana kwa kudhaminiwa na kampuni kubwa kama SportPesa. Hii ni faraja kwetu na hii itasaidia sana sisi kufanya vizuri, na tunatamani sana tufanye vizuri ili baadaye next season sasa waweze kutupandishia huu mkataba uwe mnono zaidi. Tunatamani mno kwa sababu huenda ndo kwanza tumeanza sasa, lakini pia ameingia katikati SportPesa, lakini pia anataka tuaone nini sisi tunafanya, lakini tunataka tumshawishi aweze kutupa mkataba mnono zaidi kwa kufanya vizuri, na hii itakuwa ni chachu au motivation kwa wachezaji kwa mechi yetu ya kesho. Tunataka tumuonyeshe mkurugenzi kesho kwamba hajafanya vibaya au hatojutia uamuzi wake wa kuidhamini Namungo. Kwa hiyo udhamini huu ni msaada mkubwa kwa Namungo, na udhamini huu niseme ni chachu kubwa sana, kwa maana ya kwamba zile changamoto ndogo ndogo au kubwa zinakwenda kuisha, kwa maana itasaidia maeneo ya mishahara na mambo mengine madogo madogo, kwa sababu tuna struggle sana kwenye mambo hayo, lakini kwa sasa tutakuwa ile hatuta struggle tena kwenye mambo ya mishahara ya wachezaji, hatuta struggle tena kwenye mambo ya usafiri na mambo mengine ya accommodation na mengine tena. Kwa hiyo nikushukuru sana mkurugenzi, lakini pia nikuombe utufikirie zaidi next season mambo hayo mazuri zaidi, na sisi tutajitahidi sana kuitangaza SportPesa kule mikoani, kwa sababu kwa hapa mjini SportPesa inajulikana sana, lakini kwa mikoa yetu ile ya kusini kule bado.
Bila shaka. Sawa sawa. Sawa. Asante. Sawa sawa.
Kwa hiyo tutaibeba hii kama Namungo, tutaibeba SportPesa kuwa bango rasmi kwa kuitangaza kule SportPesa.
Ndio. Sawa sawa. Nashukuru sana.
Tunashukuru sana.
Asante sana.
Asante.
Ngoja ni saini hapa alafu utasaini hapa kwa minajili viongozi wa kuona.
Pamoja.
Sasa hii ni mikataba ambayo ya sponsorship ya kati ya Namungo na SportPesa, na haya ambayo tumeyazungumza humu ndani yote yamo humu ndani, na wenyewe wameridhia na sisi tumeridhia. Hivyo leo baada ya kusaini na
Mkurugenzi, angalia mbele.
Naamini hawatapigana.
Angalia na huku bosi, angalia na huku.
Namungo hawezi kupigana bana.